Shule ya Sabato iliyo hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna mambo machache saa hizi, tunajua vipindi vyetu ni vifupi, kwa hiyo tutatumia muda vizuri. Ile sauti, naomba niletee sauti. Ninawapongeza sana wale wote ambao wamekuja kusikiliza namna kujifunza namna ya kwenda kuhubiri kwa watoto wa mama mdogo. Ninawapongeza sana na ninataka niwaambie ifuatavyo. Hata mimi nilikuwa sipendi sana, lakini nilipokutana na mwinjilisti mmoja anaitwa Yosefu, ni mwinjilisti, nikaongoka, na mimi ni mwalimu wa watoto wa mama mdogo. Haleluya! Hebu simama upunge mkono. Jamani, mnasemaje?
Amina.
Na kwenye mikutano yangu mojawapo ya mambo ambayo ninatamani kuyaona, mkutano wa mwisho tulikuwa tuna watu wengi, watoto wengi wa mama mdogo. Kwa hiyo tuliwachanganya na sisi tukajichanganya humo ndani, tukawa tumevaa kama watoto wa mama mdogo na tukawa tunaimba. Karibu nusu ya hao walikuwa ni watoto wa mama mdogo, kwa sababu tulitumia mbinu ya kuingia ndani yao, walikuja wengi tu. Hiyo ndio kazi ya shule ya Sabato. Sina muda wa kumalizia tu. Yaani shule ya Sabato iliyo hai haifanyi wanafunzi wale tu ambao sio watoto wa mama mdogo, na watoto wa mama mdogo pia shule ya Sabato inahusika kwenda kuwafanya kuwa wanafunzi wa Yesu, na tumefanya hivyo na tutaendelea kufanya hivyo. Kama sijui mna wimbo wa shule ya Sabato? Nafikiri hamna. Ngoja nipige wimbo mmoja kwa wale ambao wana nyimbo za shule ya Sabato. Mimi napenda raha. Shule ya Sabato ni raha.
Jamaa anawapenda Nyarugusu. Anawapenda Nyarugusu huyu.
Shule ya Sabato, moyo wa kanisa, inipayo kumjua Mungu. Shule inipayo mafundisho mema na mahusiano mema na watu.
Nyimbo za shule ya Sabato mtachanganyikiwa, maana kuna mahali ambapo imepamba moto. Wewe ukiwa umelala, kuna wengine au ni watu wa magitari, na utawapigia nusu tu.
Ninawatuma, nendeni mkawafanye watu kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho.
Ninaona nataka niwape wivu kidogo tu kusudi nina kwaya nyingi ambazo nyie mkikosa hizo nyimbo wenzenu wanazo, na nina nyimbo ambazo tutaimba za pamoja kuanzia kesho tutaimba nyimbo za shule ya Sabato, na leo ninataka tufanye kozi nzuri sana. Kozi nzuri namna gani? Sana. Na hii kozi inazungumza habari ya mwalimu wa shule ya Sabato iliyo hai. Ukienda kwenye YouTube yetu ya shule ya Sabato na familia, inaandikwa Family SS Raha TV. Yaani familia pamoja na shule ya Sabato ni watu wa raha na wana TV yao. Kwa hiyo ukienda pale, ukiingia kwenye YouTube unaweza ukapata baadhi ya mambo machache ya shule ya Sabato ambayo tunayo sasa hivi. Ukiingia pale unaweza ukasubscribe na ukawa unatupata. Hata haya mahubiri ya Pastor Makoye tumeshayatuma, ya jana ya Pastor Mhando tumeshayatuma, yako humo ndani, na haya yote ambayo yatafundishwa mengine tumeyatuma, yako huko ndani. Somo langu la leo kwa muda huu mfupi, na linasema umuhimu wa vikosi vya shule ya Sabato kanisani. Narudia, umuhimu wa vikosi vya shule ya Sabato wapi? Kanisani. Umuhimu wake, na utaona ilivyo muhimu sana kuwa na vikosi vya shule ya Sabato. Ile ni nembo, hii ni nembo ya shule ya Sabato iliyo hai. Tunasema Sabbath School Alive, unasema I will go to make disciples. Shule ya Sabato iliyo hai, nitakwenda kuwafanya kuwa wanafunzi, na hiyo ndio nembo yetu tunayotumia. Nafikiri ukiona kwenye shati langu hapa ni huwa tunazivaa sana. Sisi ni watu ambao tunapenda raha, shule ya Sabato. Na ile ni nembo ya shule ya Sabato kiulimwengu ambayo ni ya miaka yote nenda rudi. Na tukipata nafasi leo, sijapanga kuelezea maana ya hizo nembo, kwa hiyo unaweza ukaingia shule ya Sabato. Hivi ndivyo vikosi vya kawaida vya shule za Sabato zilizo nyingi. Unafika unakuta wamekusanyika watu wengi wako pale, kuna jamaa anawahubiria, halafu wanafikiria wana shule ya Sabato. Nataka nikwambie hapo, hayo ni mahubiri ya hadhara. Hayo ni mahubiri ya hadhara ambayo sio shule ya Sabato, sio vikosi vya shule ya Sabato. Ukiona kanisa lako wewe mwinjilisti, ukiona kanisa lako lina watu wa namna hiyo, jua kwamba wewe hujawa mwinjilisti mzuri. Sisi wainjilisti walei, sisi ambao tunaleta watu kanisani, hatuna mpango hao watu wapotee, na utawaweka wapi wasipotee? Lazima uwapeleke kwenye maeneo salama, na maeneo salama ni katika shule ya Sabato. Haleluya! Shule ya Sabato itampatia kazi hapo hapo, itamfanya kuwa mtumishi wa Mungu hapo hapo, haitamchelewesha. Ndio raha iliyoko katika shule ya Sabato. Shule ya Sabato ina raha. Shule ya Sabato ni sehemu muhimu katika kazi ya utume, na sio tu kwa sababu inawapatia vijana na wazee maarifa ya neno la Mungu, Bali kwa sababu huamsha ndani yao upendo kwa ajili ya kweli zake takatifu. Yaani ukiingia kwenye shule ya Sabato, lazima upendo wa kweli takatifu lazima uamshwe, na ndio kazi mojawapo kubwa ya shule ya Sabato. Haya huna haja ya kuandika tu machache, lakini yako kwenye kitabu chatu kidogo. Ninaomba kitabu kidogo, kile kitabu ambacho kipo, kama unaweza kunipatia mara moja, tuonyeshe kiko kwenye nini. Haya yote ninayosema yameandikwa na dondoo ninaziweka hapo kusudi uandike hizo dondoo zinatoka wapi. Ukitoka uende na wewe ukasome uone jinsi ambavyo unaweza ukapata raha katika shule ya Sabato. Anasema sio kukupatia furaha, tunasema na shauku ya kujifunza wao wenyewe, na zaidi ya yote kuwafundisha kuratibisha maisha yao kwa mafundisho matakatifu. Shule ya Sabato, unajua kwa nini Mungu ameiweka? Ameiweka kusudi mtu kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, kila siku anajua kwamba kuna Mungu ambaye anataka Sabato iheshimiwe, na huwezi kuiheshimu kama wewe sio mwana maandiko ya Mungu wa mbinguni. Shule ya Sabato endapo itaendeshwa kwa usahihi, ni moja ya njia kuu za Mungu za kuleta roho kwenye maarifa ya kweli. Ziko njia nyingi, ziko njia nyingi, ziko njia nyingi ambazo sasa tunashukuru. Haya yote ninayosema yako kwenye kitabu hiki hapa, ukianzia ukurasa wa 62 na kuendelea, na nitaendelea kunukuu hapa wakati ninapokuwa ninaendelea. Hakuna kitu kingine chochote katika ukuaji wa kanisa wakati wa mitume mpaka sasa ambao umeleta umoja, upendo, furaha, amani na mshikamano kama vikosi vidogo vidogo vya waumini ndani ya kanisa. Hakuna. Wale wanaopenda mahubiri ya watu wengi, kesho nikija nitawaonyesha huo mkutano niliokuwa nao wiki chache zilizopita. Watu hata huwezi kuwajua nani ni nani, lakini Roho ya Nabii inasema vikosi vidogo vidogo. Sema vikosi vidogo vidogo.
Vikosi vidogo vidogo.
Wacha kujali kanisa limejaa. Je, hao watu waliojaa wanafahamika, wanafahamiana, wanapendana, wana furaha? Ni wapi ambapo unaweza kuwapatia furaha? Nenda kwenye shule ya Sabato, nenda kwenye vikosi vidogo vidogo vya shule ya Sabato. Utajisikia uko na ndugu katikati ya maelfu ya watu katika vikosi. Roho ya Nabii inasema hivi, kukataa vikosi hivi ni kuleta anguko la kiroho kwa kanisa lote kwa ujumla, na inakataliwa na watu wengi, inakataliwa na sisi wachungaji. Kuna maeneo wachungaji ambao ukiwaambia habari ya vikosi, kwanza kwenye shule ya Sabato ndio hawahudhurii kabisa. Tena wakiambiwa habari ya shule ya Sabato ndio kabisa, wazee ndio kabisa wako kwenye matangazo na sijui na wainjilisti ndio hao, siku ya Sabato, masaa ya shule ya Sabato wataleta somo maalum, wataleta somo maalum. Hawapatani, wana allergy na shule ya Sabato. Lakini Roho ya Nabii inasema kukataa vikosi hivi ni kuleta anguko la moja kwa moja kwa kanisa letu, kanisa zima. Kwa hiyo vikosi vinavyotakiwa vinatakiwa viwe vya watu 8. Vikosi huyu ni rahisi watu 8 kufahamiana, 6 mpaka 8. Lakini zaidi ya hapo, nani ametembelea watu 8 wiki hii? Akaenda nyumba kwa nyumba akasema nimewatembelea watu 8. Wenyewe ni changamoto. Kwa hiyo ukiongeza tu, ukiweka kanisa kama grupu la washangiliaji, hapana. Lazima kanisa wawe wanafahamiana, huyu anafahamu huyu, huyu anafahamu huyu, hawa wenyewe hawa wanatengeneza kikosi. Hicho kikosi kinafaa kwa ajili ya kufanya kanisa zima likawa hai. 1 2 3 4 8 kikosi, 1 2 3 4 8 kikosi, kikosi, kikosi. Tengeneza vikosi. Usikubali kanisa linakuwa kama godown. Hapana.
Kanisa lazima kila mtu afahamike, hata mtoto mdogo aliyezaliwa leo anatakiwa afahamike. Mama ambaye ni mjamzito lazima afahamike. Akijifungua lazima watu wajue kuna mtu mmoja amejifungua. Haiwezekani mpaka uwe kwenye vikosi vidogo vidogo vya shule ya Sabato. Roho ya Nabii inasema kwamba hatimaye kazi ya mchungaji na wazee wa kanisa kuwa mzigo badala ya kuwa rahisi. Kanisa linakwenda kama mkokoteni wenye tairi za pembe tano. Kama hukubaliani na hiki cha vikosi vya shule ya Sabato ambavyo Roho ya Nabii imesema ni vya muhimu, Biblia imesema ni vya muhimu, na kanisa limeona ni vya muhimu, na wenzetu huko wengine wameiga. Mimi ukoo wetu wengi ni Roman Catholic, wanajumuiya. Mnafahamu jumuiya eh? Jumuiya wamejifunzia kwetu, sisi tumeacha, wao wanaendeleza, wanatembea tena wanatembea na msalaba bila aibu, wanazunguka na msalaba, wanaweka msalaba. Wale ambao wana akili timamu kabisa, wanaamini kabisa habari ya kuja kwa Yesu mara ya pili, wanaacha yale mambo yaliyo ya msingi sana ya kanisa, na mojawapo ni mambo ya vikosi vidogo vidogo vya shule ya Sabato. Vikosi vya shule ya Sabato viliratibiwa kwa kuwasaidia wachungaji na viongozi wa kanisa katika juhudi zao za kuwasaidia washiriki wao wawe na uzoefu wenye furaha pamoja na Bwana. Yaani mzee yoyote yule mwenye akili zenye akili, maana kuna akili zisizo zenye nini? Zenye akili. Mwenye akili zenye akili atajua kwamba yeye mwenyewe hawezi kutembelea washiriki wote. Ataimarisha vikosi vya shule ya Sabato, atawapa kazi watu wa shule ya Sabato, ataenda kazi yake ni kuwasimamia. Akifaulu kuwasimamia watu wa shule ya Sabato, nataka nikuambie hakuna mshiriki atakayekuwa ukiwa ndani ya kanisa. Maana ana watu nane. Hao watu nane wanafahamiana, watu nane wengine wanafahamiana, wengine nane wanafahamiana, kanisa zima linafahamiana kwa kuwa na vikosi vidogo vidogo. Kuua shule ya Sabato vikosi vidogo vidogo ni anguko kubwa katika kanisa letu. Na pale ambapo wale ambao wana makanisa makubwa, magodauni yale makanisa makubwa, wasipofanya hivyo watakuwa na watu wengi ambao hawataenda mbinguni, kwa sababu hakuna mtu wa kuwatia moyo, kama tulivyokuwa tumejifunza jana. Anasema matokeo ya utendaji, matokeo ya utendaji ya vikosi hivyo vidogo vidogo hivyo. Na unajua sisi wahubiri tunapenda sana kuhubiri watu wengi. Hey, nataka nikuambie Roho ya Nabii inasema habari ya vikosi vidogo vidogo zaidi ya kuhubiri mkutano mkubwa. Wale wenye vikosi vidogo vidogo wanaweza wakafanya vizuri. Anasema matokeo ya utendaji ulioungana chini ya Roho Mtakatifu ni pasipo kukomwa, unlimited. Ikiwa ukamilishwaji wa kusudi moja ungepindua ulimwengu. Yaani kama mimi na wewe tukatengeneza hivi vikosi. Kutengeneza vikosi sio kazi rahisi, inataka kujitoa, inataka waliojizatiti, na usipofanya hivyo huwezi. Yaani makanisa ambayo tumeyatembelea, zile conference ambazo tumezitembelea na wamefanya hayo mazoezi, nataka nikuambie wanafurahi na wanashangilia na waona raha sana, kwa sababu hii ndio fungu ambalo linalonitia moyo, kwa sababu mvua ya masika haiwezi kuja mpaka sehemu kubwa ya kanisa wamekuwa watenda kazi pamoja na Mungu. Lazima tukusudie ushirikishwaji wa jumla katika kushuhudia. Pasiwe na mtu yoyote kwenye kanisa lako anakuja kuvuta hewa tu. Kila mtu asaidiwe. Nataka niwaambie wachungaji wenzangu, tumefanya kazi kwa nguvu nyingi sana.
Lakini tumia vikosi hivi, utaona baraka za Bwana. Katika kanisa ambalo mimi nasali kanisa la Kijenge. Pastor Panga amefaulu. Kwa sababu simu yangu inatumika kurekodi hapo. Ningewaonyesha jinsi ambavyo anavyotumonita. Hata ukiwa mbali atakudai tu uwajibike kwa darasa lako la shule ya Sabato. Unaweza ukadharau ukasema hii ni kazi ya Fue. Hii si kazi ya Fue. Hii ni kazi ya Mungu. Ukipambana nayo unapambana na Mungu wa mbinguni. Si kazi ya mtu hii. Mwalimu wa shule ya Sabato anatakiwa na sifa gani? Itapita haraka haraka, sina kusudi la kufundisha hiyo somo ya sifa ya mwalimu wa shule ya Sabato. Ni ambaye anamjua Bwana aliyemwamini, awe na msimamo mzuri wa mafundisho ya imani na Biblia kama msingi wake wa kweli. Nitaeleza baadaye tutakapoendelea kuhusiana na hilo. Awe mwanafunzi wa Biblia. Labda niwaulize swali la udadisi. Nani hapa sio mwalimu wa shule ya Sabato? Kama mimi sio mwalimu wa shule ya Sabato, ambaye hata nyumbani hafundishi lesoni, ambaye hana watoto wa kuwafundisha, ambaye anasema mimi sio mwalimu wa shule ya Sabato, lakini niko hapa kanisani, niko kwenye semina ya walei. Anasema mimi ni mlei, lakini mimi sina mahali popote ninapofundisha shule ya Sabato. Ningeona mkono wa huyo tungemwambia afungashe virago aende nyumbani, kwa sababu hajui kilichomleta hapa ni nini. Mtu yoyote aliye katika kanisa la Waadventista wa Sabato kwa njia moja au njia nyingine ni mwalimu wa shule nini ya Sabato. Nyumbani, kwa watoto, kwa nani, ni mwalimu. Lazima unatakiwa awe ni mtu aliyeongoka kamilifu, ana tabia na matendo yake mbele za watu na mbele za Mungu yanaelekea, awe ni mtu mwenye karama ya kufundisha. Sasa hapa ndio mgogoro unaanza. Karama ya kufanya nini? Ya kufundisha. Hii karama ya kufundisha lazima uombe Mungu akupatie. Maana anasema enendeni ulimwenguni mote mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wa nani? Mkiwafundisha. Hakusema enendeni wale wachache wenye karama. Amesema enendeni, na tukimwomba atatupatia nguvu ya Roho Mtakatifu, atatufundisha namna ya kufundisha. Hata mimi nilikuwa siwezi kusimama mbele za watu. Nilikuwa nakaa mwaka mzima siimbi hata neno moja kanisani. Walikuwa wananiambia na sauti mbaya, lakini siku hizi naimba. Na ukicheza naweza kukuchua hapa kwenye kuimba. Karama ukiziombea kwa Mungu zinafanya nini? Zinazaliwa. Ukimwambia Mungu nipatie hiyo ufundishaji mzuri, Mungu anafahamu. Nina dada zangu hapa na kaka zangu hapa, nina kina mshahara wanafahamu kwamba nilipokaa nyumbani kuna siku nilifundisha hata mara moja. Wakinipa somo la nchi za mbali siendi hata kanisani. Lakini leo niko nafundisha na nikiona watu wengi ndio naona raha. Nikiona nikiwafundisha naona raha kabisa. Awe mwalimu kwa maneno na matendo, muonekano wake wahubiri kabla ya hajafunua kinywa chake kwa watoto na kwa vijana. Tutaeleza mwalimu wa shule ya Sabato anatakiwa aonekaneje mbele. Anakuja na t-shirt, hata sio wakati wa t-shirt. Anakuja tu ovyo ovyo hapa, alafu mnampandisha kwenye mimbari. Lazima muonekano wake uonekane kwamba wewe ni professional, wewe ni kiongozi wa shule ya Sabato. Na nataka niende kwa haraka makusudi ya shule ya Sabato kusudi uone kwamba tunazungumza nini. Shule ya Sabato ina lengo maalum. Shule ya Sabato sio kitu kinakwenda tu bila malengo. Tuna malengo: kujifunza Biblia. Sema kujifunza Biblia. Ya pili inasemaje?
Kujenga urafiki, mahusiano.
Hebu rudia tena.
Kujenga urafiki, mahusiano, ushiriki.
Ya tatu,
Huduma kwa jamii, matendo ya huruma, utume ulimwenguni.
ya nne. Sasa ngoja niwaambie rafiki zangu, kujenga urafiki na mahusiano, hiyo ndio mojawapo ya kitu ambacho kinapoteza waumini wengi kanisani leo. Mtu akikosa mahusiano anapotea. Shule ya Sabato inaleta mahusiano karibu.
Wewe mlei, mchungaji, mzee wa kanisa, mhubiri, ukiacha kukumbuka kwamba shule ya Sabato itakusaidia kufikia lengo lako vizuri, nataka nikwambie lazima ukajichunguze. Hata kama wewe ni mchungaji, kama shule ya Sabato haikusaidii kufikia lengo lako, wewe una matatizo. Kauli mbiu ya shule ya Sabato ya walimu ni leta mmoja kila mwaka, fanya nini? Tunza. Hiyo ndio kauli mbiu ya shule ya Sabato. Sasa kwa sababu haya yameandikwa yote kwenye vitabu, nitakwenda kwenye vile ambavyo nafikiria ni vya muhimu na nitavifanya kwa haraka haraka zaidi kuliko kawaida. Hiki kitabu ni muhimu sana ukinunue. Kinauza shilingi 4,000, 5,000, 5,000 tu. Hiki hapa hapa. Usipokanunua, ukurasa wa 62 ninasoma hayo yaliyoandikwa hapo. 60 na ngapi? Na mbili. Katika 65 wale ambao wameshanunua tayari, kuna wale ambao ni wajanja tayari. Katika wale watu 8, hebu ninataka watu 8 hapo mara moja. Changamka, nina dakika chache, kengele ishagongewa tayari ya kwanza. Na huwa mara nyingi vipindi vya shule ya Sabato vinakatiwa katiwa muda, ndio kawaida kila mahali. Na wala si wai wai. Mnanichelewesha nyie wenyewe na wanawake. Hakuna darasa linalokuwa na wanaume watupu. Njoo paneli hapa juu kabisa. 1, 2, 3, 4, 5, bado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, bado wawili. Kina mama wawili. Sawa. Kwenye kanisa lako, mchungaji, pambana kila mtu awe kwenye kikosi cha shule ya Sabato. Usipofanya hivyo, wewe utabeba mzigo. Sasa si kwenye shule ya Sabato, sogea kidogo kusudi wale waone. Kwenye shule ya Sabato yale madarasa ya watu 6 mpaka 8 yanakuwa hivi. Wanakaa, wanachagua, wanasema nani atakayekuwa ni mwalimu wa darasa la shule ya Sabato? Nani? Hebu tufanye, nani anapenda, anasema anajisikia kuwa mwalimu? Huyu hapo katikati. Haya, kaa usimama hapo. Tumepata mwalimu. Tumepata mwalimu wa kikosi. Wewe ni mwalimu wa kikosi. Wewe sio mhubiri wa kikosi, sawa? Wewe sio kiongozi wa kikosi. Wewe ni mwalimu tu peke yake. Hiyo ndio kazi yako hiyo. Mwenyekiti, nani anajisikia mimi naweza kuongoza ongoza hapa? Sasa na umekaa kweli kuongoza ongoza. Huyu hapa. Tuna mwenyekiti, tuna mwalimu, tuna mwenyekiti. Huyu mwenyekiti ndio kama injini. Huyu ni kama mzee wa kanisa la watu wangapi? Watu 8. Chochote kinacholetwa na mzee wa kanisa kinapita kwa nani? Kwa mwenyekiti. Vinavyoletwa na kiongozi wa huduma za shule ya Sabato, mkurugenzi, vinapelekwa kwa nani? Kwa mwenyekiti. Mwenyekiti ana watu 8. Hao watu 8 ana namba zao za simu. Watu 8 anajua mahali wanapofika. Mwenyekiti akieleza tu jambo fulani limefika kwa watu 8. Kama ukiwa na vikosi ya namna hiyo kanisa zima, tutakuwa na katibu. Nani katibu hapa? Kuna katibu pale. Tukiendelea tunataka mratibu wa darasa. Hebu nyosha mkono mratibu. Pale mama atakuwa ni mratibu. Kuna mhamasishaji wa darasa. Nani mhamasishaji? Anasema mimi naweza kuhamasisha darasa lisonge mbele. Yule pale, pastor pale. Haya, kuna mwingine mhamasishaji, mhazini wa darasa. Nani anaweza kutunza pesa? Na umekaa kipesa pesa kweli. Yeah, huyo sasa sikiliza niwaambie wahazini wa kanisa. Huyu mhazini huyu, hakuna ile mambo ya kutembea tembea kupeleka bahasha. Kupeleka bahasha imepitwa na wakati. Bahasha zinapelekwa na mhazini. Huyu mhazini akiwahi asubuhi kanisani, Kwanza anakwenda kwa mhazini wa kanisa, anamwambia mhazini wa kanisa, bahasha za watu wangu nane ziko wapi? Na darasa lake lina namba yake. Anachukua, anaenda na wagawia. Hakuna yeye jamaa mmoja kuanzia asubuhi siku ya Sabato mpaka jioni kazi yake ni kuzunguka zunguka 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 na mabahasha. Hakuna mchezo huo. Kwenye makanisa yenye akili utaona wanafanya hivyo, lakini kwenye yale makanisa ya kawaida wanaendelea. Mratibu wa mahusiano, mratibu anayependa kula kula, ile wewe sawa. Darasa linapanga tutaenda kula wapi, wanakwenda wanakula pamoja na mambo ya namna hiyo. Na mwingine mratibu wa familia na mkuu wa mambo ya kiroho. Sasa hawa wote kwenye hiki kitabu, kila mmoja ana kazi zake, kila mmoja na nini, ana kazi zake. Kesho ukiingia kwenye hii YouTube yetu utaona haya yote ambayo tumejifunza tayari, utaona una subscribe pale, utarudia rudia. Kesho tutaendelea kuzieleza hizi kazi hizi. Ukiwa mjanja, nenda kawai hivi vitabu, vitakufanyia vizuri na utaelewa kwa urahisi sana kuliko jana na juzi. Kwa nini nafanya haraka? Kwa sababu tunawahi kipindi kingine ambacho kinakuja huko. Wangapi wananielewa elewa hata kidogo tu? Hebu punga mkono wale wanaosema tunaelewa. Kama tukizingatia wachungaji, ngoja niwaambie rafiki zangu wenzenu, Pastor Panga anavyofanya. Pastor Panga anakuja ana vikosi vyake, anaita kikosi namba 1 toka nje, wanapitia mlango huu, kikosi namba 1 toka nje, kikosi namba 2 toka nje, namba 3 toka nje, namba 4, vikosi vinatoka, wanabaki wasio na vikosi. Anaanza kuwapatia vikosi. Wewe anaanza kuwapatia vikosi, anawapatia vikosi. Hakuna mtu akuvuta hewa kanisani. Kila mmoja TMI, kila mmoja anatakiwa kushiriki kwenye kazi. Hata yule asiyeweza anapewa vikosi. Kuwa mjanja, kazi inakuwa rahisi. Akituma tu SMS kwa wenye viti wa vikosi vyote, habari nzima ya kanisa imeenea. Kila mtu anajua kwamba mchungaji anataka nini. Kazi ya mchungaji inakuwa rahisi sana. Bwana ubariki sana. Simame tuombe. Pastor Mshahara, njoo hapo tupatie ombi mara moja. Mpe mic Pastor Mshahara tupatie ombi. Pastor Mshahara ni kijana wa Tanga hapa mjini.
Tuombe. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa ajili ya rehema zako na upendo wako kwetu. Tunakushukuru sana kwa ajili ya tangia asubuhi umetulinda, umetutunza katika vipindi mbalimbali. Asante kumtumia mtumwa wako Dave Sifue, mchungaji wetu, kutuletea somo la malezi ya shule ya Sabato. Tunaomba sasa tunapokwenda tusisikie tu haya tukayaacha hapa, lakini tukafanyie kazi na conference hii iwe kielelezo kizuri katika madarasa ya shule ya Sabato. Si madarasa tu, lakini naomba Mwenyezi Mungu amsha vipawa mbalimbali ndani ya makanisa yetu katika idara ya shule ya Sabato.
Amen. Amen.
Ndani ya shule ya Sabato tukajipatie wazee wa makanisa, viongozi wa kanisa mbalimbali, wana wa kike, vijana. Kwa namna hiyo tuandaliwe kwa uzima wa milele. Tunapokwenda kwa vipindi vingine, neema yako ipo pamoja nasi kwa jina la Yesu. Amen.
Kesho ninyi.